Kwamba wewe yani ni usemaji wako wa kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar, lazima lazima Allahu Akbar. Huwezi kuingia lau ukasema Allahu mathalan Allahu Alazim, ni Mungu si Mungu? Ni Mungu si Mungu? Haisihi. Allahul Jalil, ni Mungu si Mungu? Allahu alladhi rafa'a as-samawati wal ard, ni Mungu si Mungu? Sio. Ishati Allahu Akbar. Haya, mmoja akaja kaiti yake Akbarullah. Umeona? Sisi tukamwambia wewe sema Allahu Akbar, yeye akaja akafanya vipi? Vice versa. Akbarullah, ndio yeye, sio yeye. La, Akbarullah ni yeye, ndio yeye Allahu Akbar, hakuna mwingine. Lakini la, Mtume alisema Allahu Akbar na wewe sema Allahu Akbar. Masala kuwa wewe Allah na Allah, haya masala hayana tofauti, ni matamshi. Huyu atasema Allah, huyu atasema Allah, lakini tena wengine hata akbar ni Allahu Akbar, lakini makusudio yake ni ile ile akbar. Bali hivi sasa kuna watu ati ni upambe, utamsikia mtu Allahu Akbar, hamuwasikii? Hamusikii? Allahu Akbar. Ya akhi, hakuna e, ni a, lakini wote makusudio yao mmoja. Sasa kuna ule ufasaha, yataka itamkiwe vipi, it pronounce, mnasemaje? Pronunciation. Kwa pronunciation pia nayo yataka kazi. Tumefahamu? Kwa hiyo kitu cha kwanza mwanzo tuelewe, cha msingi ni kusema Allahu Akbar. Haya, tuje kwenye nini sasa? Katika kuifunga, yani kuileta ile takbira, kuna tunaofunga mikono, kuna ambao hatufungi. Sote wawili kwanza tuelewe tuko sawa, afungaye yuko sawa na asofunga yuko, na hakuna alomzidi mwenzake. Elewa hilo, kwa sababu hadithi ya kufunga iko ni sahihi na hadithi ya kutofunga iko ni sahihi. Kwanza tupaelewe hapa, hakuna anayemzidi mwenzake katika masala ya kufunga. Sio ukaja kama mbona huyu akufunga mikono, huyu nani? Huyu si nani, huyu waswali. Ile kupeana huyu madhehebu gani, ni wewe, mimi na wewe. Lakini hadithi ya kufunga iko na hadithi ya kutofunga iko. Lakini sisi tufungao na sisi tufungao, kwanza tukubaliana, sisi tufungao sote tukubaliana kwamba kuna kufunga, lakini tufunge vipi? Hivi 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 hivi. Manake wengine sasa watamani wafunge hivi, lakini tumbo nyingi kushinda hiyo hivi, mikono wa mifupi kwa huku akushika huku akushika, yeye ataka kushika hivi lakini hakushikiki. Ana ngoma ya kisawasawa. Ima mwanamke ana mimba, ima mwanamume ana tumbo. Mbona utakunena? Ana tumbo la kisawasawa. Yaki, kuna watu mashallah Mungu amewapa, ana mitungi, yaani akilala aliyoko huko haoni wa kule mpaka azenge mahala gani? Sasa afunge hapa, afunge hapa, afunge. Imekhtalifiana haswa. Kwa nini ikakhtalifiana? Wajua lugha ya Kiarabu ni lugha pana. Kuna anaitukua ile lugha kama lugha, kuna anaitukua ile lugha akataka kuingia katika zile tafsili za lugha. Fi ikipambana na kilima fulani hukusudia nini? Mwingine tumemwambia wewe weka hapo juu. Kwa nini akatumia weka hapo juu? Kwa nini aseme weka juu? Si ujue umeona tofauti? Kuna mimi nikaja nikakwambia weka juu na weka hapo. Kwa nini nisiseme weka juu niseme weka hapo juu? Sasa kwa yule ambaye kwamba yeye ana misamiati ya Kiswahili akwambia kuna tofauti nikikwambia weka hapo juu na weka juu.
Sasa na hivi hivi katika lugha ya Kiarabu watu wana tofauti. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme atumie ibara hii asitumie ibara hii? Ila hakuna mwanachuoni aliyosema ukifanya namna hii ni swala yako haisihi. Mathalan katika kufunga, katika kufunga swala hakuna mwanachuoni amesema kuna namna ukifunga swala swala haisihi, kwa sababu hili la kufunga, hili namna ya kufunga mikono haijaafikiwana hata katika madhhabi mamoja. Hata madhhabi mamoja utapata asipotofautiana atafautiana hichi, yani hichi kitanga. Mathalan mimi sasa ni mimi nafuata madhhabu ya Imam Shafi. Je, natakiwa hichi kitanga kiwe hapa, kiwe hapa? Sijui umenifahamu? Angaliani huku jamanini. Hichi kitanga hichi. Niuitaje hichi? Pia kitanga. Watu wa Mombasa, wewe mimi na wewe si wa Mombasa. Watu wa Mombasa, hichi ngula hii kiganja. Unaona sasa ona? Sasa mimi kiwauliza nijibuni, mimi siyusi kinena Kimombasa. Hichi ni kitanga cha mkono, nyuita kijanja cha mkono. Sasa hichi kijanja kiwe hapa, maanake chatakiwa kiwe hapa, maana kwenye hii si wita, hii sisi wita kiviko. Hichi ni kiwi na hichi kiviko. Na nyinyi huku hichi ni kijanja na hichi ni uwanja. Hichi ukitaje kiwiko, wengine kwao bado hawajui aina lake mpaka leo. Sasa yatakiwa hichi kitanga kiwe hapa au umeona? Sijui mmenifahamu? Hapa. Na ikiwa hapa ninyoshe au nishike. Kwa ufupi hizi zitatupotezea time hizi. Mimi mwanzo leo nataka niende kwenye basic. Tumesema basic ni kufunga kwa njia yoyote, wewe funga swala kwa njia yoyote haki, yani usije lao mtu akaja kwenye swala mwenyewe hakusema lolote, mwenyewe tu akija hakuna takbira, hakuna takbira, Allahu akbar. Faida ya hizi action zote lakini mtu akaja Allahu akbar, amefunga swala. Kwa nini? Kwa sababu amelifanya lile ambalo kwamba ni nguzo katika swala. Tuko na hii ndio takbira pekee yake ambayo ni lazima ndani ya swala. Tuelewane. Hii ndio itahakikisha kwa wewe, tukwambie wewe sasa umeingia ndani ya nini? Na hii ndio inaolazimu peke yake ndani ya zile nyingine zote si lazima. Na ndipo sasa hapa kuna masala haya. Ningeomba nipate watu wawili. Bismillah. Ningeomba nipate watu wawili, mmoja amejitolea huyo. Haya. Tunataka na imamu wake. Tunataka na imamu. Usimwambie mtu huyu imamu. Wajua kuna mtu ukimwambia bwana, mimi siku moja niwakupekizo waqi, siku moja nilikuja mimi sikumgusa yule anayeswali. Nilisema tu hata nimfuate, nikamfuata. Basi nikamfuata, akimaliza asalamu alaykum Allah, asalamu alaykum Allah. Aliponiona mimi nyuma nilipomaliza swala akamwambia ustadh, mimi sijui kuswalisha. Nikamwambia kuswali je? Akaniambia mimi najua lakini sijawahi kuswalisha. Sasa kuna watu si wajua ukijifundisha baskili huwa wewe wajua kuendesha baskili lakini hujui kupakia. Sema bwana ngoja ngoja mimi bwana mwanafunzi mimi najua kupeleka lakini kupakia mtu yataka experience. Si kweli si kweli? Sasa yeye huona hata mimi nikiwa kibulani yataka experience, nitawaweza hawa mamuma mingi hawa. Maadamu wewe wajua kuswali, wajua kufanya nini? Swalisha. Lakini kuna watu huona mimi kuswalisha bado bwana, bado kabisa. Mimi naweza kuswali lakini mimi siwezi swalisha. Sasa usimtague mtu. Mtu ataitaua yeye imam. Haya, wao wamekutagua wewe. Umeona?
Amenena kweli ha, yani yuko tayari. Sasa Idarusi ndo hapa tutamweka huyu imamu. Hai mayamum ana wewe pia inu. Sasa kule, lakini nani atasimama kule? Iko sawa? Haya. Haya, simama mbele Idarusi. Simama mbele. Haya, haya, pandeni nyinyi maamuma. Sasa sikilizeni hapa nukta muhimu. Wewe swali, imamu uko ndani ya swala huyo. Swali imamu. Imamu uko ndani ya swala. Hawa wanaokuja kuna moja katika hali mbili. Kuna kumkuta imamu amesimama sawa sawa. Sawa? Ha, imamu rukuu. Hawa hawajaingia kwenye swala. Hawa watatu nyuma ni nani? Hawa watatu nyuma ni nani? Lukman, uko sawa hapo? Ha? Bado nyinyi, mimi nimesema nyinyi hamjaingia, imamu tu uko ndani ya swala. Tumemwona imamu uko kwenye nini? Uko ndani ya swala. Haya, sasa imamu, lakini mimi sitaki mimi niwaone. Sio akiekelea huko muone ndio kibla, wameekelea huko nyinyi mpate kufanya nini? Haya. Imamu keti huko. Sasa tumeona hawa watatu. Imamu rukuu, imamu umeshaingia kwenye swala mwanzo? Aingia kwenye swala. Ingia kwenye swala imamu, ngoja imamu, imamu, imamu inuka. Haingia sasa kwenye swala. Msimwangalie yufunga vipi swala. Kwa sababu sisi hatuko katika kuangalia anafunga design gani wala mikono ameweka wapi. Imamu amepiga takbira kwa ajili ya ingia kwenye imamu, imefika wakati wa kurukuu, rukuu. Sasa hapa ndo nataka kufanya nini? Umeona hawa maamuma watatu? Hawa mfano wote wamekuja kwa pamoja, imamu amefanya nini? Amerukuu. Tumesema katika swala takbira pekee yake ambayo ni lazima ni takbira gani? Ya kuingia. Sasa hii takbira ya kuingia kwenye swala, moja katika sharti yake antaka halat alqiyami, yani mimi nikiifunga niifunge na mimi hali ya kuwa nimesimama kisawasawa. Kwa maana Idarusi, vunda swala, kaa chini. Unajua kukaa, yani wewe umekaa tu huko ndani ya swala, sema mwana ule hako ndani ya swala. Inuka ufunge swala kabisa, anza kuifunga swala ukiwa chini. Huyu amesikia huyu mfano amemsikia imamu huswalisha. Si saa nyingine sisi tumekaa ngojea kukimiwa. Ile ukimaliza kukimiwa wewe ndo wainuka tena mtu mzima mpaka utegeshe tegeshe. Unajua kuna saa nyingine mpaka kwa balance, au sio? Sasa ile ukiinuka wewe ukiinuka umeanza kule kule chini. Allahu Akbar. Mumeona hii? Yaani uiande kufunga ile swala ukiwa wewe uko chini huko. Waanza tu. Jamani mimi naweza Allahu Akbar. Umeona ile a nimeitamka, mimi natakiwa nikianza Allah nimefanya nini? Niko sawa sawa. Mpaka ile re niko sawa sawa. Shika hii a r, yani Allahu Akbar, kuanzia from A mpaka R niwe nimesimama sawa sawa. Kwa maana nitakuja kuonesha saa nyingine mtu hufunga swala lakini ile re akaimalizia pengine haitosihi. Saa nyingine ameanza kufunga swala a ameianzia pengine zibaki yao kama hiyo Allahu Akbar. Umeona? A nimeianzia wapi mimi? Aya hii ya takbira ya kwanza. Ama zile zingine naweza ndio kaona ile nyingine imamu saa nyingine huinuka mpaka yusha Allahu Akbar. Ameshainuka ndio amena Allahu Akbar. Kule kutoka chini mpaka kusimama hakusema lolote. Haya yote ni sahali. Sitozungumzia kitu gani hapa? Takbira ya nini? Ya kwanza. Na ndio nikakwambia hii ndio takbira peke yake ambayo ina nini? Ina lazimu. Hizi nyingine zote si? Hizi nyingine zote si? Haya, sasa huyu miskini hungojea Ashrafu aqimu, Ashrafu ameqimu, kad qamati sala, kad qamat Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, huyu uko chini. Mimi isau, mimi Allahu akbar. Sasa huyu atakuwahi swala. Hainuka. Hajanifahamu. Nimemwambia akiinuka kuwe kwenye movement yake atapata kutamka neno gani? Hamza ile Allahu akbar. Aha, bismillah. Muona sasa hii haikusihi. Kwa nini?
Kwa sababu kuna baadhi ya harufu zimetuka, sio wakati wa kusimama, kabla haja. Tumefahamu hapa. Saa ingine maamuma huwa namna hiyo hiyo mwenyewe akaona, si mimi nataka kufunga, nianze hapa hapa huku huku chini ya nini mpaka nifike juu. Mimi nikifikia kule nafanya nini? Malizia tu. Tuko hapa ni makosa. Haya sasa imamu huyu imamu rukuu. Si umeona amerukuu? Hawa kuna vitu viwili. Kuna takbira ile ya kuingia kwenye swala na kuna takbira ile ya kufanya nini? Mara nyingi watu namna hii wakija hufanya two in Allahu Akbar. Umeona? Simeona? Allahu Akbar. Yaani yeye ameingia kwenye swala, yeye amefanya nini? Ni lazima Allahu Akbar. Kisha hata inama bila kusema, haina neno. Lakini hakikisha ile Allahu Akbar imepatikana from A to Z na wewe ukiwa umefanya nini? Lakini sasa huyu haraka zake, haraka yake, mmoja katika hawa mathalan, hawe ondoka, maana watatu nitakuwa shida. Haya, harukuni nyinyi. Huyo nyinyi mmekuja, huyu mmekuja mmemkuta yuko hapo, ehe. Umshinda imamu. Tumefahamu hapa, tumeona hawa wamerukuu, lakini hawa waliorukuu yawezekana kuwa wamepata hii rukuu, naweza kuwa hakupata. Kivipi? Kupata kwamba wamempata imamu amerukuu ni sawa, wamempata imamu amerukuu, lakini pengine huyu ndio ile takbira ya kufunga kuingia kwenye swala ndio takbira aliyofanyia nini? Kwa hiyo ameshirikisha takbira moja kwa mambo mangapi? Na haisihi. Tuko sasa, inuka nyinyi sasa. Sasa hela mpe speaker wa mpe imamu. Imamu mmeona imamu sasa, huyu hatari inayofanyika kawaida, hawa wawili wanapompata imamu, haya nanyi rukuni. Mmeona hii imamu amefanya nini? Imamu amefanya nini? Na hawa wamefanya nini? Hawa wamemkuta imamu kwenye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anapomkuta, Kiarabu imekuja man adraka, anapomdiriki, yani ukamkuta, anapomkuta maamuma imamu kwenye rukuu, faqad adraka rakaa. Hawa ndio wamekuja, inuka ninyi maamuma. Hawa ndio wamekuja, hawa ndio wamekuja. Imamu wakija, imamu tayari kwa kwenye nini? Pengine wakatumia zile za kisiku hizi, inna Allaha, inna Allaha, si ndio maamuma utasikia kwa manake sasa ulipata imamu halisi lolote, inna Allaha masabirin, hawataziana. Kumbe ukwambia wewe subiri usiinuke. Umenifahamu? Yaani jamaa akiingia akimkuta imamu umerukuu, huona ataka kumwambia bwana, hey, usiinuke haraka, inna Allah, inna Allaha masabirina, manake ni subiri na mimi ni yao. Sawa? Imamu akaamua na yeye afanye nini? Asubiri. Haya, fungani swala. Umeona wamefunga swala. Haya, wamerukuu. Wamerukuu wakamkuta imamu bado yuko kwenye nini? Hata kama ni kwa urefu wa subhanallah, lakini wamempata. Wakimpata namna hii, umepata rukuu. Kuipata ile rukuu, umepata raka. Cha kwanza. Wakipata rukuu, kama ni swala ya Ijumaa, wamepata juma, kama ni raka ya mwisho. Hawa wamepata juma. Lakini sasa kinyume. Haya, inukani nyinyi. Hafungeni swala. Imamu hawa akifunga swala, nikiita imamu weinuka. Hainamani. Imamu.
Sami Allahu liman hamida.
Umeona? Hawa huinama, imamu. Tumeona hapa? Hawa huinama, imamu wamefanya nini? Yaani wamepishana ndiani. Hawa kwa kuwa hajui, kwa sababu ile imamu, ile sami Allahu liman hamida, imamu ilikuwa atakiwa aseme from pale ataka kuinuka sa Manake mimi nikisema saa mujue musije, mimi nafanya nini? Lakini imamu mpaka ameinuka sami Allahu liman. Sasa mimi sijui nilimuwahi sikumuwahi, sijui mmenifahamu hapa. Songea kwa hivyo Abdurrahman, inukeni, mtachoka kidogo. Pale ninaposema huyu imamu yatakiwa asianze movement yote ila kwa matamshi. Pale mimi nataka kurukuu, Allahu wana Allah. Kwa nini nianze hivi? Kuna hikma gani nianze kabla? Kwa sababu mimi ninapokuja kuingia kwenye swala, automatically mimi nikiingia kwenye swala khalas, sina tena khiari ya kufanya nitakalo mimi, kwa sababu mimi ni nani? Mimi ni nani? Na maamuma ni lazima swala yake amfuate nani?
Imam.
Sasa mimi kawaida natakiwa nikija nikimwona imamu amerukuu, Allahu akbar, mwate enda kwenye rukuu. Kama nataka nimpate nitafanya, kama naona mimi sitompata ni afadhali nimsubiri. Kwa nini? Au imamu anaposema sami Allahu liman, mimi sina haja kuingia kwenye swala, mwate imamu sami Allahu liman hamida, ende asujudu sida kwanza, sida ya pili, kwa sababu zile zote mimi kwangu hazihesabiwi na nitakosa kusoma dua al-istiftahi, nitakosa. Sasa mpaka imamu ainuke, akiinuka Allahu akbar, Allahu akbar kabira, alhamdulillah kathira. So hii siwezi kuisoma ila nikimkuta imamu na yeye amefanya nini. Lakini sasa mimi nikija imamu sami, mimi nitakufunga swala, imamu ndio yasema sami Allah, wewe kwambia imamu subiri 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 subiri, wewe haraka hiyo ya nini? So utakosa kusoma dua al-iftitahi. Sasa pia ule imamu akisema sami Allahu, ule ambaye haja rukuu ameingia sasa kwenye swala, hafai kufanya nini? Kurukuu. Unajua hufai. Mimi natakiwa ni rukuu ikiwa nimemdirika imamu wangu huko kwenye nini?
Rukuu.
Mimi ndo naingia kwenye swala, wewe rukuu. Umeona, mimi ndo nataka kuingia. Haya, mathalan mimi nimeingia Allahu akbar, imamu inuka.
Sami Allahu liman hamida.
Usinene ukiwa juu.
Sami Allahu liman hamida.
Mimi sifai bwana. Simesikia ile saa, ile sami Allah, manake asli imamu akisema saa ni manake ashatoka kule aliyoko yuenda. Mimi sifai kwenda, sifai kumfuata. Simfuati kwa sababu yeye yuaja, mimi hakuwa kufuatana. Ni kama ile gari kutoka Nairobi saa 3 na hiyo toka Nairobi kufuatana leo ule uyao na huyo endao, hawa waitwa wafanya nini na nyinyi mtaka mfanye nini? Mfuatane. Mimi na imamu hataki tupishane, mimi na imamu tunataka tufanye nini? Tufuatane. Lakini huyu ni yule mpya. Mpya ni upi? Maanake ndo nimeingia sasa kwenye swala. Kinyume mimi imamu rukuu, sawa? Mathalan huyu imamu amerukuu, lakini imamu mwenyewe alikuwa kwenye swala, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid. Imamu vipi? Huyu vipi? Mimi kama mwenyewe bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka nimefika waladhdallin, amin. Imamu sami Allahu, mama ya imamu hakuna neno. Wewe sami Allahu liman hamida, mimi Allahu akbar. Umeona kwa tofauti iko wapi? Tofauti kwa kuwa kosa lilonifanya mimi nisimuwahi imamu ni nani?
Imamu
Si kosa langu. Hakika kuna somo namna hiyo. Wewe umekuwa tukua Qur'an umeifanyia yani saa robo namna hiyo. Umenifahamu? Sasa imamu ni sari'ul qiraa, yani yuwasoma haraka zaidi isivyotakiwa, na maamuma ni bati'ul qiraa. Mimi usomaji wangu pole pole, bismillahirrahmanirrahim.
wa pole pole.
Ikiwa ni namna hini, mimi nitakuwa ni kila rakaa nitaitwa masbuki. Masbuki ni vipi? Wajua wanaokuja ndani ya swala, imamu inuka. Unaona sasa? Haya, imamu funga swala.
Allahu akbar.
Fungani swala. Simuona hawa? Hawa wamefunga swala nyuma ya nani? Sote tutakuwa nyuma ya imamu, lakini yani wamefunga swala baada ya imamu kufanya nini? Kufunga swala.
Yani hawa bila shaka wanajua huyu imamu ana uwezekano wa kuketi. Yani hawa mimi sisi tunaweza kusoma Fatiha tukamaliza kwa sababu tumeanza naye. Haya, wameendelea, mmekuja mimi. Sina mimi sasa nataka kufuata, lakini mimi najua imamu wamefunga swala muda gani? Swala hii ya siri. Mimi najua imamu kuanzia afunge swala dakika ngapi? Jamani, nawauliza nyinyi, Habshi huko? Mimi ndo nimekuja sasa. Sikuona imamu akifunga swala, sijui ndo aanza au ndo wamaliza sasa tarukuu. Tuko mimi nikaja nikafunga swala, imamu hajarukuu, Allahu akbar. Sasa mimi na hawa sote tumefunga, lakini mimi nina hukumu yangu na hawa wana hukumu.
Swali.
Hawa waitwa muwafiq, mimi naitwa masbuq. Kivipi? Kwa sababu hawa walipata time ya kusoma Fatiha bila wasiwasi. Mimi sijui nitaweza niisome Fatiha yote au nitasoma nusu. Tuko hapa. Litakiwalo kwangu mimi nikifunga swala, Allahu akbar, nimefunga swala kwa kuwa mimi ni nani?
Masbuq.
Maamuma. Kwanza tushike hapo, mimi nimefunga swala kwa mimi ni nani?
Maamuma.
Lau mimi ningekuwa si maamuma ningefunga swala, mimi na swali kivyangu, Allahu akbar, ningeleta dua Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallah, kwa sababu ni sunna. Lakini nilipokuja kawa maamuma, na maamuma mwenyewe sina habari huyu atarukuu wakati mimi nikifunga swala Allahu akbar, waambiwa no, Allahu akbar kabira, on the spot mimi naingia kwenye bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. Kwa nini? Kwa sababu kuogopea huyu asije akarukuu na mimi sikusoma chochote katika nini? Fatiha, kwa sababu Fatiha ni lazima kuliko hii Allahu akbar kabira. Sasa mimi na hawa tumetofautiana. Hawa waliruhusiwa kuanzia mwanzo kwa sababu wanajua tunao time ya kusoma dua al-istiftahi na ya kusoma Fatiha.
Wakati.
Mimi nimekuja sijui. Kwa hiyo masbuki ni yoyote anayekuja hajui yule imamu atarukuu sasa au baadaye, ana time gani ya kurukuu. Ukija namna hiyo on the spot, Allahu akbar, moja kwa moja Allahu akbar, anza kusoma nini?
Fatiha.
Fatiha. Sasa ninaposoma Fatiha, mimi na hawa tofauti. Huyu amesoma Fatiha, iyyaka na'budu, imamu rukuu.
Allahu akbar.
Huyu haruhusiwi kumaliza Fatiha. Kwa sababu gani? Ni muwafiq, ni muwafiq. Umeona? Huyu atasoma Allah, bora ahakikishe imamu kabla hajatoka kwenye sijida ya pili ametoka kwenye rukuu. Sawa? Tumefahamu imamu inuka. Sasa mimi mchelewaji, ambao katika lugha ya fikihi inaitwa nani? Mimi masbuq.
Masbuq.
Nimekuja, haya, nimefunga swala, imamu rukuu, mimi ndo nimeanza bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil, tosha hiyo, alhamdulillah ndo tosha.
Allahu
Lazima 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 nisiporukuu mimi nikaendelea tu arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, imamu inuka, imamu sami Allahu liman hamida, mihi rakaa sina, mihi ni rakaa hataki kama mimi mwenyewe, maana kuna watu itizie kitu kigumu.
sami Allahu liman hamida.
Simemaliza Fatiha, imamu endao tampata mimi hata Allahu akbar, tena ufanye leo haraka haraka Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, kisha tumepambana be hazote hazihesabiki, kwa sababu wewe huna rakaa. Ile rakaa kwako wewe kufanya nini?
Umekosa.
Umeikosa. Kwa nini uikose ile rakaa? Ilikuwa imamu akikata na wewe ukate, si imamu ame Allahu akbar, wewe ndo alhamdulillah, hapo alhamdulillah tosha, hata rabbil alamin usimalize, nenda kamfuate nani?
Imam.
Imam. Tumefahamu vizuri hapa? Tumefahamu vizuri jamani? Mimi siku nikichelewa akiwa maamuma huona sarakasi, lakini na watu hucha kuambia. Kuna watu wengine atakwambia shekhe, sasa zile swala zangu zote miaka yote niloswali mimi na maana ndio sijakwambia mimi, nakwambia hii tu, zile nyingine mimi sikuweko. Wewe kubali hii tu ulivyoswali, sivyo? Kwa sababu mimi sitokuja nikakwambia mzee, sala zote zimepita patupu. Mimi nakwambia leo umekosea katika hii swala, leo umekosea kwa sababu wewe hukosei, lakini leo pengine huko nana umefahamu, pengine barabarani kumepata mtu akakufanya nini, akakukorofisha pengine. Kwa hiyo tuelewe, Wakati ukiwa wewe waswali kama wewe na wakati ukiwa wewe waswali kama maamuma, haswa maamuma wa siku hizi tumepata maimamu wengi hawajui namna ya kuswalisha. Ndugu zangu, kuhifadhi Qur'ani hakuna daraja zaidi ya daraja hiyo. Lakini ndugu zangu, hakuna daraja kama daraja mwenye kuhifadhi Qur'ani, lakini haimaanishi kila aliyehifadhi Qur'ani amesoma fiqihi, haimaanishi. Wala sisemi hawa waswalishao waliohifadhi Qur'ani hawajahifadhi fiqihi. Mimi isikupe kaida mtu amehifadhi Qur'ani aijua na fiqihi. Yaweza kuwa mtu miskini, na ndio haitakiwi tuwe na haraka. Mtu atoka kwenye tahfidhi tu tumemtia wapi? Mwanzo mwata akaisome na fiqihi ajue, kwa sababu utawapoteza watu. Simekwambia mimi ninaporukuu, hii ndo ntukwa mimi, hii ntukwa mimi ninaporukuu, unaona Allah, natakiwa namna hii ile naanza movement Allahu, ni ile nikifika akbar. Kwa nini ni akbar? Ili nimueleweshe mtu, kwa sababu huyu maamuma hatakiwi aanze kuondoka mpaka kuhakikisha mimi nimefanya nini. Na yeye na hakuna imamu maamuma atakiwa afanye namna hii. Unajua maana kufanya namna hii? Kuangalia imamu ashafika. Imamu yanifuata mimi kupitia nini? Sauti. Sasa yeye atajuaje mimi nimefika pale ninaposema Allahu Akbar? Amefika. Sasa mimi kuambia hawa na nyinyi muinuke wakati gani? Ni mimi pale ninapo sa ile saa hii saa ni kumjulisha ambaye hajaja kwamba ufanye nini? Usije. Na wewe ulioko huko jiandae kufanya nini? Kuondoka. Sami Allahu liman hamida, mmeshafika mimi, manake kama haya nimefika na nyinyi njooni. Lakini sasa mimi ninapofanya Sami Allahu liman hamida, kuna mtu miskini amekuja akarukuu, kumbe mimi na yeye tumefanya nini? Maanake mimi sitorukuu kaangalia namna nini, kamuangalia imamu. Mimi nikirukuu nitakuwa nimeinamisha kitu namna nini? Maanake sote tukiswali tunatakiwa tuangalie nini? Hakuna tena kumwangalia. Waambiwa alama ya kuwa wewe ulikuwa huna khushui ndani ya swala ni kujua huyu ni nani, huyu ni nani, aliyokuwa mbele yako ni nani, amvaa t-shirt ya Manchester ni upi, amvaa t-shirt ya Arsenal ni upi, amvaa t-shirt sijui ya nini. Umefahamu huko? Yaani kuna watu wanatafsiri za watu wendani wao mpaka kwambia, "Bwana kuna jamaa bwana leo ankuja kuswali miguu pasuka pasuka." Yaani wewe uko ndani ya swala angalia na watu miguu. Mmoja ananiambia ustadhi, siku moja mimi sijui kama swala yangu ilikuwa mmesimama na mtu pembeni kama mimi hivyo, si tuvao kanzu. Ule jamaa na kunguni hapa. Na yeye ndo ameshasimama na ndo ufunga swala. Sasa hamu ule kunguni asitoke kwake. Anaambia ustadhi, kote wakati mimi uswali mimi niko naye ule kunguni kwa zombo. Na mtihani tena tufanye hii hata mimi. Baba. Sasa imamu sauti tu ndio yawapeleka watu. Sasa wewe imamu unapofanya badala uanze sami Allah, sami Allahu liman hamida. Ameinuka saa ngapi huyu? Alianza ameinuka au ashafika? Maana inatupa sisi question, tupa suala. Lakini mimi ninapoanza sami Allahu liman hamida, anajua nilianzia wapi. Sasa kingine mimi nataka kwenda kusujudu. Mimi nataka kwenda kusujudu. Allahu Akbar. Mmetoka lini huyo? Maana mmetoka lini watu sasa uliza, mmetoka lini husikia tu mimi niko tini. Ilikuwa natakiwa. Maana mimi nimesema sami Allahu liman hamida. Sawa? Hapa hapa sasa Allah nenda nayo hini. Nitaanguka nayo mpaka chini. Allahu Akbar. Nishawajulisha kwamba mwana ile takbira ilivyokuwa ndefu kwa ajili sehemu ninayokwenda. Maana sasa kuna watu wananisahali ile Allahu Akbar. Namkosesha mtu kitu.
Nitakuonesha kitu gani natakiwa mimi, nataka kuinuka. Allahu akbar. Watu wamejua kwamba mimi ndio nimefanya nini. Kwa nini tuseme hivi? Wow. Kama una memory, kama una kumbukumbu, tumesema mtu saa ingine hupewa nafasi, imamu asiye ametoka kwenye sijida ya ngapi? Sasa saa ingine wewe, mimi naona bado hujatoka, kumbe umeshatoka kwenye sijida. Hujatoka kwa mazungumzo tu. Kuna tofauti. Mimi naonekana, ngojea hapa. Hebu ketini hapo hapo hapa hapa, yeye wenyewe ketini hapa hapa, angaliani vizuri. Si umeniona mimi? Mimi niko kwenye sijida. Utajuaje kwa mimi nimetoka kwenye sijida? Kwa sauti. Lakini nikiinuka namna hii, wewe wajua mimi bado niko, kumbe Allahu Akbar. Sasa yule alofanya jambo kwa kuwa ajua mimi niko kwenye sijida, amefanya sawa, amekosea? Nilomkosesha nani? Kwa nini nimkoseshe? Sijui ile namna ya kuswalisha. Unaiona sisi hivi vitu vimewekwa ni kama yani vimewekwa tu, kila mmoja afanye vile, zina sign. Mimi kuna sign sitakiwi. Kwa maana gani? Wa sujudu. We sujudu tu, mpe nafasi. Sujudu ekelea kokote. Hii ni namna ya kuswali. Sasa umeona wewe umesujudu? Mimi naambiwa ni muhimu nimkute mimi nitajuaje huko kwenye sijida na mimi niko kwenye safu ya 10? Sasa wewe hamshi huko utamuona huko kwenye safu ya 10? Lakini mimi nitajuaje kama ameshatoka? Kwa sauti. Akitoka huyu ina maana mimi sifai tena. Mimi nimesoma. Mimi huyu amerukuu, akasujudu sijida ya kwanza, akasujudu sijida ya pili. Mimi bado kusoma Fatiha. Nimeambiwa mimi nimalize kusoma Fatiha kabla huyu hajatoka kwenye nguzo ya ngapi? Ya pili. Sawa? Tuko hapa nguzo ya pili. Mimi sasa nimemaliza. Walallalin. Inuka imamu. Amin. Inuka uketi tu hapo hapo. Tufanye hiyo ya kuketi. Huyu ametoka kwenye sijida ngapi? Lakini mimi niko kule, mimi najua bado uko kwenye sijida ya pili, hajatoka. Sasa ile hajatoka mimi Allahu. Unaona? Mimi nikaona kwamba mmeipata, kumbe huyu ashatoka. Soma haraka. Huyu imamu soma haraka. Huyu ni maamuma. Nyote fanyeni mmefunga swala. Waonekana hao Lukmani wote wawili. Hao wote wawili ufanya nini? Hashim, naangalia mimi. Hawa wote uswali hawa. Huyu amesoma haraka haraka rukuu. Huyu hayamaliza Fatiha. Tutamwambia wewe subiri, muhimu imamu asikupite kwenye nguzo ngapi? Nguzo tatu. Yaani kabla hajakupita ya tatu iwe wewe umemove kutoka kwenye kusimama at least kwenda kufanya nini? Imamu amerukuu, inuka, sami Allahu liman hamida. Kwa hiyo tuhesabu imamu ndo ameshampita kwa nguzo ngapi? Ile sami Allahu ile ni nguzo fupi, haihesabiwi. Huyu bado yasoma Fatiha. Umefahamu? Unajua kuna gari zikija kwenye mlima za panda tu, kuna nyingine zitavundagia bado tu ung'ang'ana taka kupanda hayaweza. Ngoma ina twin turbo. Chuma hicho kimerarua. Sawa? Haya, nenda kasujudu. Yuwa sujudu huyu. Sawa? Hii ni nguzo ngapi?
Ya pili,
Ya pili. Inuka. Huyu bado tu ndo ung'ang'ana kupanda ule mlima. Huyu sasa yuingia kwenye nguzo ngapi?
ya tatu.
Sasa hii nguzo ya tatu akitoka huyu bado amesimama, hana rakaa. Sio swala limebatilika, huna haja kuendelea na rakaa. Maanake huyu kiwa atasimama, anza naye tena rakaa ni hiyo. Ile ya kwanza ulikuweko tu ni fashion show.
Sijui mmenifahamu? Sasa ndipo nikawaambia huyu yatakiwa aseme Allahu Akbar kuanzia akiondoka hapa. Kwa nini? Haya, imamu inuka useme Allahu Akbar ukiwa juu, huyu rukuu.
Allahu akbar.
Umeona? Sasa huyu aona kwamba bado imamu alikuwa kwenye nini? Kumbe imamu ameinuka kabla yeye hajafanya nini? Amepata huyu nguzo alompatisha nani? Lakini kimpangilio wa swala, kwa sababu ametanguliwa na nguzo ngapi? Sasa huyu ilikuwa yake yeye kama imamu wa kuketi. Huyu kama ni mtu umekuja kwenye swala mpya, wewe umekuja kwenye swala ni mpya, imamu amefanya nini? Ameketi tahiyatu, wewe utafanya nini? Wewe utafanya nini? Nyinyi Jumapili saumu ngumu. Wewe umekuja, mimi nimekuja sasa. Sawa? Mimi nimekuja. Nani ipi? Haya, wewe mtukue huyu. Haya, mimi nimekuja. Nilipokuja huyu amekaa tahiyatu. Allahu Akbar. Mimi nataka nifanye nini? Nimsubiri au nimfuate? Nimfuate wapi? Chini. Lakini sasa tofauti, huyu amesimama. Yuasoma Fatiha, imamu amerukuu, imamu ameitadili, imamu amefanya nini? Amesujudu. Sawa, sijida ya kwanza, sijida ya pili. Kisha Mwalimu Isa ndo keti hapo. Haswa na hiyo kando yako utapendeza hapo. Haswa ketini. Tumefahamu? Angalia ni mimi hapa, msione mmemweka hapa basi mkawa saa zote mtamwangalia yeye. Huyu imamu, huyu maamuma, yeye ana hamu ampate imamu, hayainuka kwenye, hayamaliza sijida ya ngapi? Ya pili. Kwa nini awe na hamu? Ili apate rakaa, ili ipate ile rakaa. Lakini kwa bahati huyu imamu amemtosa mwendani wake, amemfanya huyu yameinuka kwenye sijida ya pili, inuka kwenye sijida ya pili, inuka kwenye sijida ya pili, sujudu. Sasa huyu yatakiwa akitoka tu kwenye ile sijida aseme Allah, ili huyu ajue kwamba kwisha, hakuna tena wakati. Wakati wa kuapply fomu imefanya nini? Imekwisha. Usiwe na haja kuzileta. Sasa mawili, ikiwa imamu atasimama wataungana kwenye kisimamo, ndio rakaa yake. Ikiwa imamu atafanya nini? Aketi. Inua sauti, ukitoka inua sauti kabla hujatoka. Angalia.
Allahu akbar.
Sasa huyu ameshajua kwamba imamu ameshafanya nini? Ametoka kwenye sijida, kwamba ameshajua mimi sina nini. Sasa huyu afanye nini? Ataketi naye tahiyatu moja kwa moja. Miskini, mesoma Fatiha nusu, lala we imamu meruku, meitadili we ukezene tu iyyaka naabudu. Mjala we. Sasa inuka. Huyu si wa kuketi, huyu wa kufanya nini? Huyu si wa kuketi, huyu wa kufanya nini? Aya, nena.
Allahu akbar.
Huyu bado huko iyyaka naabudu, mwambie ujaliwe. Anda tena Fatiha. Lakini miskini akianza Fatiha akifika iyyaka naabudu, imamu ndo hurudi. Siku moja kulikuwa kuna mwanajeshi, alikuwa mtu alikuwa anafundisha jeshi na yeye ana kigumizi. Ana kigumizi, yani mayo kigumizi wale cat diesel wale. Sasa wakafundishwa vizuri na yeye alikuwa kwa mashallah kwa kushika sharp, lakini wamefundishwa kwamba ile parachuti ukitoka kwenye ndege shatu hesabu mpaka tisia ndio ifungue. Chuma yeye huko 6 7, akishtuka kwenye miti. Kwenye miti, yeye ngoja afike tisia. Sasa wewe miskini, imamu ameinuka, si umepata chance ya pili ya kukomboa? Bado ameanza tena Fatiha. La maana lazima aanze mwanzo. Hutoanza kusema pale pale alipofika ni maana kama kumwambia mtu rudi tena tena mlima uanze. Hapa. Sasa amefika iyyaka naabudu, imamu Allahu akbar wa iyyaka. Tutamwambia ikiwa hali namna hiyo, tutamwambia la, wewe sasa ni masbuq, si muwafiq. Kila rakaa aweza kuwa ni masbuq.
Imamu akirukuu unaanguka unaenda naye. Maana haitowezekana imamu atamaliza mpaka swala ya mwisho yoketizie. Dina. Kwanza kuna watu wakipambana na harufu hawatoki, ni hapo. Ataka yeye sasa hapo hiyo kuipata yeye. Bana basi atana nayo hiyo yeye. Yeye atashikana na yeye. Atana naye. Wewe utakuwa imamu akienda na wewe fanya nini? Mimi nilikuwa nataka niwaoneshe hapa namna gani umuhimu wa imamu pale anapozitamka zile tone. Ile tone ya kuswalisha msione imewekwa tu hivi hivi. Ile imewekwa ina, lakini wewe mpaka ujue kwamba kuna mahala fulani kumbe nikiwa hivi nitakuwa nimempata, kuna mahala fulani kumbe nikiwa hivi nitakuwa sikumpata. Nafikiri kutakuwa na masala kuhusu swala. Kile kiti kilikuwa hapa kwa sitaki uketi chini. Sasa ketini. Kama kuna mtu kuna suala lolote, bismillah. Naam. Kwanza Mwenyezi Mungu awajalie, awabarikie. Mwenyezi Mungu ajaze kheri. Twapenda tupate mtu namna hii. Na mimi napenda mtu kama ni kuonesha swala ioneshe makosa, ndio tutapata kufanya nini? Lakini ukiswali perfect tutapata faida. Wewe yani swali ndivyo sivyo, ndio uzuri utapata kurekebisha. Kama kuna mtu anataka kuonesha, je, tunataka tufanye hivi tufanye hivi, bismillah, uwanja unuka. Hata kama hataki kurekodiwa, hatutamrekodi. Nitampanda mimi kisha nioneshe ile design nataka kunionyesha yeye. Swala la Abdalla unalo wewe? Abdalla hako yeye mwenyewe.
Haya, sema imamu, tuko kwenye swala ya mwisho sasa.
Naam.
Imamu badili raka ya mwisho, badili imamu akae kwenye tahiyatu akainuka straight away, wawili watatu wakakaa kwenye tahiyatu, wengine wakamfuata imamu.
Rakaa ya mwisho.
Sasa wale wawili waliokaa tahiyatu wamfuate imamu ama wabaki?
Wewe kulifahamu hilo swala, lakini mimi hata nikufahamishe. Haya, warudi hapa. Maamuma. Nani wapi? Idarus. Hii ni bora hii, ha? Hivi bora? Nenda hapo. Twende hana nyinyi sujuduni. Hii raka ya mwisho. Hii raka na hii sijida ya mwisho. Itakiwavo imamu afanye nini? Imamu afanye nini? Sio aanze vipi, afanye nini akitoka kwenye sijida ya mwisho na rakani ya mwisho akaa tahiyatu. Imamu ameinuka moja kwa moja, inuka Idarusi. Ngoja nikupe speaker. Mpe speaker huyo. Ai, rudi. Na tuangalie amezishika au amezikharabatisha. Hiyo wewe Idarusi rakani ya mwisho, lakini imamu kwenye mentali yake hii rakani ya ngapi? Ya tatu. Imamu anasema mimi ni ya tatu hii, lakini uhalisia wa mambo hii ni rakani ya ngapi? Sasa wewe imamu, hiyo ni raka ya tatu, watakiwa kwa akili yako watakiwa ufanye nini? Haya,
Allahu Akbar.
umeona sasa huyu ameinuka kujua yeye ni rakani ya ngapi? Hawa maamuma wawili, Abdurrahmani ajua hii ni ya nne, ule bwana ajua hii ni ya ngapi? Ya tatu. Mtafanya nini? Usiniangalie mimi. Wewe uko unaangalia mimi. Sasa huyu amejua hii rakani ya tatu, wewe amejua hii ya nne. Yeye atafanya nini?
Mimi nitakaa kama kawaida, nitakaa kwenye tahiyat, Allahu akbar, nikaa tahiyat, nitamsubiri imamu.
Na utafanya nini?
Mimi nitasema subhanallah, lakini nitatia nia kwanza ya kumrekebisha imamu. Sisemi tu hivi hivi, sitotamka tu ile subhanallah, nitatia nia
Huyo atasema subhanallah, nia yake kufanya nini?
kumrekebisha.
Kumrekebisha imamu. Alhasili huyu ana uhakika kwamba hii rakani ya ngapi?
Ya nne,
Ya nne. Imamu ana uhakika hii rakani ya ngapi?
ya tatu,
Ya tatu. Na yule si masala kwamba mimi chama kimoya mimi na imamu. Maana hayo tokea. Bwana hataki kosea. Mwimbaji aliimba akasema angawa mbaya lakini ni wako. Kwenye dini Kuangalia dini hatuangalii mimi na wewe chama kimoja. Huyu ana uhakika kwamba hii rakaa ni ya nne, hafai kuinuka, hafai.
Kuinuka.
Sasa hapa kuna mambo mawili, kuna kumfuata imamu ni lazima by force wataka, lakini kumfuata imamu ni lazima kwenye jambo ambalo ni la sawa. Ikiwa jambo la makosa hufai kufanya nini? Kumfuata. Yule shekhe amesoma, kuna alosoma zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Dhulbijadaini alimwambia Rasulullah, leo sio swala umeiswali makosa. Mtume akamwambia jamani, akauliza masahaba, ni kweli anaosema Dhulbijadaini? Dhulyadaini. Mtume masahaba akamwambia ndio. Mtume aliinuka akakamilisha swala. Kuna zaidi ya Mtume? Mtu kuweza akhi, si saa ingine ungeenda na swala ya mambo mingi. Imamu aweza kuingia ndani ya swala, mwenye duka mdai, sijui pengine nyumbani huko ambiwa hey, Idi imekurubia sasa, mpaka sasa kuna lolote, sijui hili na hili, ameingia ana mambo mengi, binadamu kachanganyikiwa, hakukusudia. Sasa imamu na yeye huyu, subhanallah, imamu kana nasiati shaka kwa yakini. Yeye yakini yake amwambia ni ngapi? Tatu. Simama. Na wewe husemi so kwa kweli tatu. Wewe yakini yako ngapi? Hii keti. Na ule naye sasa huyu atakuwa na mawili, mbona huyu ameketi na mbona huyu aliyoko sawa katika hawa wawili nani? Tutakuuliza wewe, wewe una hakika hii ya ngapi? Mimi sina hakika yote. Basi hakika yako ngufuata nani? Lao watu wote wameketi, umebakia wewe na nani? Maana kuna watu mwanzo waangalia. Siku moja kulitokea swala yakini, hiyo swala yakini, swala ya jamaa, imamu amerukuu, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida. Imamu akasahau kwamba yeye ametoka kwenye sami Allahu liman hamida, akaanza kufuatia. Sasa huku watu subhanallah. Sasa imamu subhanallah ya nini? What is going? Mimi nisimeme usoma Fatiha, subhanallah ya nini? Imamu akarudi tena Allahu akbar. Sasa kwa wale watu waangaliana, turukuu turukuu, umenifahamu? Hivi hivi watu kwa sababu hawakusoma swala. Wewe atakiwa yakini yako, wewe yakini ni hapa nifanye nini? Nimewambia kumfuata imamu nini, lakini ni wakati gani ni lazima? Kwenye jambo ambalo una uhakika hili ni, kwenye jambo ambalo kwamba una hakika hili ni sawa, jambo una wasiwasi hili ni sawa au si sawa, wewe jenga yakini yako. Kama huyu, umemwona huyu? Huyu kumfuata imamu ni lazima, lakini ana hakika imamu hii yuongeza rakaa ya tano. Kwa hiyo maadamu hii rakaa ya tano, mimi sifai kumfuata imamu kwenye rakaa ya ngapi? Ya tano. Yeye lazima afanye nini? Amkhalifu imamu. Lakini sasa awe na msimamo gani? One of two things, moja katika mambo mawili. Ima atie nia kumkhalifu, endelee na tashahudi, apige salamu. Ima imamu amesahau, mimi nitamsubiria hapa hapa. Sasa maneno imamu bado yeye kumbe si itikadi yake si ya tatu, ya pili kamwe. Umenifahamu? Imamu la. Sasa nani katika hawa na sawa? Huyu uko sawa kwa kuwa itikadi yake hii ya nne hafai kumfuata imamu, na huyu uko sawa katika itikadi yake hayui ya ngapi, na jukumu lake la stahiki amfuate nani? Sijui mmenifahamu hapo? Mmefahamu vizuri hapa? Sawa? Hili ndo swala alikuwa akiuliza Abdallah. Kuna mtu ana swala?
Mimi ninalo swali ustaz.
Haya, bismillah.
Moja moja.
Leo lakini tumesema ni swala tu. Leo tumeomba iwe ni kuhusu swala.
Swala.
Tulitangaza mapema kama kuna mtu ana swala Yaani waswala tutawapa priority. Ule. Haya, ehe.
Katika kusema umesema katika kupiga takbiratul ihram.
Naam.
Sasa kwa mtu ambaye kwamba amekatwa ulimi na bwibu atapiga vipi kutamka Allahu Akbar?
Huyu asema mtu amekatwa ulimi, maanake huyu kawaida alikuwa akisema, waila bubu huwezi kumkata ulimi, sababu mtu katwa ulimi asipate kufanya nini? Kutoa ushahidi, si ndio? Si ndio? Bubu hutomkata ulimi hata uko lakini ule wewe uone ulimi wako ndio umekutongea, una katilie mbali una ulimi.
Assalamu alaikum.
Shaiba, tuko hapa, mtu amekatwa ulimi, maana yake kwamba zamani alikuwa aweza kusema Allahu, zamani aweza kusema alhamdulillah. Sasa amekatwa ulimi, hakuna asema atafanya nini? Ishara tu. Kwani ule bubu akisimama, ule bubu lile ule wa sawa, ha? Ule bubu ule kuzungumza kwa ishara ilikuwa atakiwa Allahu akbar, Allahu akbar. Maana mimi nasimama, lengo la kusimama kusoma. Sasa ule bubu atasoma hiyo Fatiha? Maanake akinena neno kwa ishara. Sasa ule bubu je, afanye action? La, lakini yaambiwa katika vitendo vya swala kuna vitendo vafanywa taabudan, taabudian basi peke yake, na ndio kaona ndio nguzo peke yake haianguki katika nguzo za swala zote, nguzo za dini zote. Nguzo ya dini ni swala, ya pili nini? Hamwisi arkanul islami. Ya kwanza ni shahada, ya pili ni swala, ya tatu zaka. Yaweza mtu awe Muislamu maisha yake asitoe zaka. Mungu hakukupa, Mungu hakukupa za kupokea, atakuwa amekupa za kutoa. Maanake kuna watu usura walivyokuwa maskini hata za kupewa hawakupata. Yaani kuna maskini hajaliwa kupokea zaka, mwenyewe ile hii. Kuna maskini hawayaja. Sasa wewe niambia mimi, wale watu wa Boni Forest, watu wenda kula mayani, matunda ya kula mayonda na nini? Kweli ule licha kutoa zaka, kuna mtu namkumbuka kwa zaka? Watu walikane kwenye maholi sijui Afrah holi sijui wapi holi watu. Yaani kuna mimi saa nyingine nikimwambia mtu mimi sipendi kualikwa, utasikitika wewe alikwa kwa chakula hakuna mwenye kuzila, wewe ndani wako kule Boni Forest waponda matunda na manini. Nyinyi kama sikutaka kujionesha lipi ni zaidi? Watoto ambaye ni kweli. Kuna mambo hatufai kudhania na dhana mbaya, lakini kama wewe utafuta thawabu za kufuturisha, nenda kawafuturisha wale. Wataka kumfuturisha Sheikh Izzuddin, wataka kumfuturisha Sheikh Yusuf Abdi, sote tuna maftari majumbani kwetu alhamdulillah. Wewe kama kweli wataka futari ya kutoa thawabu, wapekee wale. Kama kweli hizo pesa zako za halali. Jamani, tuangalie unapofanya, usiseme umefanya, angalia umefanya wapi. Leo hakuna mtu apigania kiwanja katikati ya bahari ajua hakujengeki. Atakapate mahala, angalia hapa mahala wapi kuna usalama, kuna amani na kadhalika. Ukifanya jambo la kheri, angalia umefanya wapi. Kuna anayekuwa na wasiwasi kuwapelekea watu wale kama wale wa Boni Forest, ni thawabu kubwa sana. Kila watu wataka kulishana Mombasa kwa Mombasa, kila mmoja huyo ataka kuchukua holi la Imareti, huyo ataka kulua holi la San Siro, huyo ataka kuchukua holi la akhi. Fanyeni, fanyeni lillah, innama nud'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan. Tusiingie huko, mimi nitapotea kio. Sasa ile ibada zaka yaweza usifanye maisha yako. Saumu mtu aweza kuwa Muislamu asifunge maisha yake, na kama Muislamu number 1. Hija aweza kuwa mtu wa maisha yake hakwenda kwa hiji, lakini haiwezekani. Na wote wana akili sawa sawa, lakini swala haianguki kwa mwenye akili, haimwanguki kwa vovote. Angalia, ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje, swali qaima, swali kwa kusimama. Fa in lam tastati, huwezi kwa kuketi, huwezi kwa uwavu, huwezi kwa kulala. Muhimu ufanye nini? Hata bubu swala haikumwangukia, maadamu bubu lile lina akili. Sisi muita bubu, nyinyi sisi bubwi, sisi kiamu ni bubwi, manake bubu ni hili. Ule asonena huitwa nani? Bubwi.
Mpaka utie bwi ndo tutayua. Ha? Kiziwi nduko. Wewe kumbe hata usiana tofauti ya kiziwi. Kiziwi nduko. Lakini kila bubwi ni duko. Lakini si kila duko ni bubwi. Mimi nduko, saa ingine sisikii. Lakini kila bubwi, yani kila asosema, Waarabu mwita ajam, ule asozungumza kawaida wanasikia. Sasa yule tumwambia wewe swali taabudan, ni kufanya ni ibada tu uswali. Manake hana Allahu Akbar, hana kusoma Fatiha, hana kusoma tashahudu, lakini ataketi. Wakati kusimama atasimama kwa kadiri ya kisimamo, wakati tahiyatu lazima aketi kwa kadiri ya tahiyatu, hasa mijododo kadiri. Na wengine mashallah wana mahanja, mtamuona ana hanja, manake kama tena nafanya na saa ingine fanya na kulio kama hey, ulisoma kipi mpaka ukalia wewe? Kuonesha kwamba hii swala umuhimu wake ya mwanadamu hatakiwi awe mbali na mafungamano ya swala. Ibada ya swala yatofautiana na ibada zote, na ndio Mwenyezi Mungu hakuiondosha kabisa kabisa kabisa. Yaani mtu aweza kuwa Muislamu kwa swala tu, hakufanya ibada nyingine na akaingia peponi kwa swala tu, lakini haiwezekani mtu akawa na ibada isiyokuwa swala. Tumefahamu ha? Tumefahamu vizuri? Naam, swala jingine? Haya.
Hapa hapa hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swala langu ni masala yaliyoko siku hizi, watu katika kufunga swala, imamu akianza istau waatadilu, basi watu waanza kutekereshana vidole hivi, watu pandishana vidole chanda kwa chanda mpaka ukawa wewe sasa utoka kutawadha, pengine una maji wasikia kila unavyomkimbia mtu akuletea mguu, kila unavyomkimbia mpaka ule mtu panua mguu utafikiri upima shamba baada ya kufuata tutataka kubandika mguu. Je, yako masala haya katika fikihi?
Naam, ningependa ili swala nimeulizwa masala tukisimama tuwe, yani sisi twasimama twataka kuswali, twatakiwa tusimame namna gani? Tugandamanishane vidole, miguu yatakiwa saizi gani? Mimi ningeomba watu watatu. Tena ningepata wale wapenda kuambatanisha miguu ingekuwa bora. Wale waonao ni lazima bila kuambatanishana miguu haiwezekani. Ningefurahi ningepata watu namna hiyo. Ha? Haya, tupandeni sisi tusizobambatisha miguu. Sasa umeona? Umeona hapa? Angaliani hii miguu. Umeona hii miguu? Umeona tulivyo? Kwanza tuelewe. Hadithi iliyokuja imekuja kwamba bainal manaqibi, bainal manakibi, kibi hii
Bega
mabega. Sasa umeona huyu akinitaka mimi shati amkimbia ule, kwa sababu huwezi kuambatisha bega huku na huku, lazima ukilalia huku, kwa sababu binadamu hatuko size hizi.
tata huku bega
Kuna wengine mabega mapana, kuna wengine mabega, kuna wengine wana mahips, yani huku tini kisha umeona mimi nikisimama namna hii nimetoka, miguu imetoka katika size yangu, kwa sababu mimi size yangu ni, umeona mimi size yangu ni, nikisimama hivi miguu haiambatani, nikiambatisha miguu umeona lazima mimi nikitaka kumpata huyu mguu hapa kutaingia nini?
mafupi nafasi
Nikiambatanisha namna hii ni sasa huku, umeona sasa huyu mimi na yeye tumwambate huku, lakini huku angalia sasa, tatizo liangalie nini hapa? Tatizo liangalie nini hapa? Huyu hawezi kwenda kusujudu miguu ikiwa namna hii, hawezi, nampa guarantee yoyote. Mimi nataka mtu asimamao zaidi ya hii, ela shukani, zaidi ya hii, zaidi ya shubiri, kama hatotezesha miguu wakati wa kusujudu. Shukani, nawaonesha. Simuona hii? Hii ndo shubiri. Simuona hii shubiri? Azidisha, ukizidisha hivi Hakuna aweza kusimama na mimi ni wakati wa kusujudu lazima atazesha miguu. Anietee kwamba ukisujudu miguu tezesha. Manake mimi siwezi, maana si nimesimama namna hii? Sawa? Muko na mimi hapa?
Naam.
Hii kamera iko sawa na mimi?
Iko sawa.
Allahu Akbar. Nataka kamera huku hii Lukmani ya sawa. Muona nini? Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamida. Sasa kazi iko hapa. Nikienda kusujudu hii. Simeona miguu?
Naam.
Simeona miguu?
Naam.
Sasa nataka kurudi kuketi. Si nimesujudu?
Naam.
Allah, hakuna aweza kuketi namna hii. Hakuna aweza kuketi namna hii. Itabidi lazima afanye nini?
Songeshe.
Na haitakiwi usongeshe kwa sababu sasa niangalie na mimi sasa. Si umeona nimeweka miguu kadiri ya shubiri?
Naam.
Angalia mimi hii miguu hakuna mahala ya teza. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamida. Si umeona nimekwenda?
Naam.
Umeona? Mguu uko pale pale kadiri ya umeona mguu umeondoka?
La.
Umeona? Mguu hauondoki. Umeona mguu kadiri ile ile ya shubiri. Sasa mimi nikiwa namna hii nikiinuka simtafuti tena mwenzangu kwa sababu mimi nainuka kwenye position. Umeona mimi nikiinuka nainuka kwenye position. Ile ile position niliyoianza. Lakini wale wafanyao hivi wakiinuka lazima watafutane. Kwa sababu nini? Alileta mguu huku na huyu akaleta huu. Ushaitoa miguu kwenye position. Kila ukisimama wewe angalia wale wanaoswali kwa kutanua miguu, kila wakiinuka lazima warekebishe tena nini? Miguu. Kwa sababu gani? Hii miguu haikuwekwa iketi namna hii. Lakini mimi nikisimama namna hii, mimi najua mimi nimesimama hivi ndivyo nilivyo. Kwa sababu hakuna mwanadamu utakao, mathalan mimi natembea, ukaniita Izzuddin, naam, hasisimami namna hii. Hakuna mwanadamu asimamia namna hii. Mwanadamu hutembea kwa sababu hakuna tembeo yao. Tuko kila mtu yatembea namna hii. Unaona? Sasa nikisimama pap pap, lakini hakuna ukimpeleka mtu pap pap, hakuna. Hakuna enda namna hii. Mimi siko katika kubatilisha sala, lakini niko katika kuifahamisha swala. Na hii haikosekani movement, hii hupati movement ukisimama kwa kadiri. Sasa kuna ile hadithi ambayo kwamba kuna bwana mmoja alikuja akasema wewe waharibu swala za watu. Hadithi yenyewe akasema Anas asema mimi nilikiona watu wakiambatanisha. Yeye alikiona. Sio mtume amesema ambatanishani. Unajua kuna tofauti ya sahaba akisema mimi niliona na kuna sahaba akisema mtume amesema. Hivi vitu viwili.
Tofauti.
Sahaba anaposema ni yeye kama sahaba. Pili, Anas yeye mwenyewe akasema kama ile kwenye Fathul Bari, lakini lao hivi sasa utamwambia mtu waambatanishe hii miguu, atakuona wewe huna akili. Na ndio ukaona mtume mwenye akili hakutuambia tuambatanishe. Kwa nini mtume asiseme waziwazi naambatanisheni miguu? Kwa sababu kuambatanisha miguu, jamanini, twendeni kiakili na kinakli. Nakli hakuna na kiakili ni kama hivyo uliosema. Wewe toka kutawadha hivi sasa, mwili maji maji, hupendi miguu yako ikiwa maji.
Maji maji.
Wewe ukiwa miguu mikavu kuvaa viatu maji, mambo kazi. Kuna watu hapa huradhi ingie chooni bila viatu, hapendi ile miguu, wewe miguu mikavu, viatu maji maji. Sawa, tuseme hiyo ni fikra yako wewe, lakini pia Mwenyezi Mungu amejalia kuna miguu baba, ukiigusa utafikiri msasa. Yake kuna wanaume wana miguu ya kisawasawa bwana. Mguu limezoea kutembea mguu chuma. Kwenye wewe miguu, mimi na wewe tukitembea kwenye tiles siku ya pili tu ana vidonda donda. Viatu pia za kutaua. Kirikiri huyu kujaliwa maisha yako kukivaa. Hiyo kirikiri. Zamani tulitengezewa viatu zile waambiwa hapa hizi paka ubalighi. Yaani wewe kujaliwa kirikiri kukivaa huyajaliwa. Miguu iko soft kweli kweli. Miguu utafikiri saa zote imezoea kupakwa. Haya basi tuyawate hayo. Sasa ukipambana na miguu mkagusana gusana ukaona mtu huyu vipi mbona mambo kutekerenyana tekerenyana ndani ya swala kutekere haikuwekwa. Sasa utakuta hawa mkisimama namna hii mtapoteza dira. Kwanza mkisimama namna hii hapa panda wa Abdurrahman, umeona?
Umeona mimi naye, ona tukisimama namna hii tutapoteana huko juu. Lakini angalia, wewe vuta mguu wako na mimi mvuta, ona automatic, mimi nikisimama automatic. Sasa huyu twenda vizuri, mimi naye, ona twenda vizuri, ona. Umeona? Lakini mimi simpati kumuhisi kama yeye yuenda na mimi. Mimi nitakwenda kivyangu na yeye atakwenda. Sasa wakati wa kusujudu mimi naenda tutafutana, kwa sababu lazima mimi siwezi kusujudu namna hii, lazima mimi nirudishe na yeye lazima. Sasa pengine akirudisha, ona mimi niko mbele, kwa sababu alikuwa hatukusimama sawa sawa. Ilikuwa sisi muhimu tuzibe huku mwanya, lakini tuziba huku mwanya, huku tumeutoa mkubwa zaidi. Lakini angalia tukisimama, huyu akisimama kivyake na mimi nikisimama kivyangu, halas. Na si lazima yambata. Hii maneno ni hadhu. Hadhu ni kitu kuelekeana, sio kuambatana. Kitu kielekeane, yani linganisha dirisha. Umeona haya madirisha? Haya madirisha yamefanya nini? Yamelingana, yameambatana, lakini yamefanya nini? Yani dirisha hili mpaka dirisha lile kumelingana. Na sisi tunatakiwa tulingane, sio tuambatane. Pili, kwamba si kuambatana kwa sababu huyu ni mrefu. Idarusi ndo simama hapa. Haya, hawa watambatanishanaje mabega? Simama. Haya, tambatanishane mabega. Wataweza kuambatanisha? Lakini aweza kulinganisha, aweze? Kwani hakuna mtu mzima kama huyu? Hakuna mtu mzima? Si tunaye hapa darasani yote haku mtu mzima kama tena hata huyu pengine mimi na shaka amempita. Sasa huyu atambatanisha ni vipi na yule? Alafu huyu ataka kisiginyo chake. Yaki kuna watu huvaa namba 40, huvaa namba 48, si ndio? Kuna na watu akaenda dukani mwambia, hey, nataka viatu vya mtoto mdogo, kumbe yeye ndio mwenye gula mtoto mdogo. Au hamjaona watu namna hiyo? Wako watu wallahi, enda dukani akamwambia nataka mtoto wangu avaa namba 4, kumbe ni yeye hawezi kusema yeye kama uvaa namba 4. Sasa wewe ataka hela guu kama hili na kiguu kama hichi, utakiwekaje kiwe sawa? Sasa pakulingamanisha nini? Mabega. Hadhu baina almanaqibi, mabega yalingana. Yakilingana sawa, huyo awe ni mrefu, sawa huyo awe piga magoti. Tuseme huyu ndo kimo chake. Ehe, huyu ndo kimo. Sasa songea mbele. Wamesimama sawa, kusimama sawa? Ha, sasa tunene mtu umekatwa una magoti tu, utawaikaia maguu. Lakini hupati mtu, umewahi kumwona mtu amekatwa mabega? Ndio Mtume akataka sana mabega. Mabega kitu muhimu. Tumefahamu? Mimi nikizungumza tu naambia wewe zungumza hupenda kutumia akili. Sasa nitumie wazimu? Kuteketika tu. Tumefahamu ha? Kwa hiyo ni muhimu jamanini. Na iko siku tutakuja kuonesha swafu nzima, muone vile tofauti. Lakini nyinyi hamkubali. Sasa mkiambiwa simameni hamtosimama. Maana ndio mngepata mkajionea nyinyi wenyewe, kumbe mkisha kila mmoja akiangalia huyu uko mbele, huyu uko nyuma. Niwaoneshe namna ya miguu ukipanua na miguu kwa swafu nzima tofauti yake. Lakini haya hayabatilishi swala. Makusudio wala takhtalifu fatakhtalifa qul. Yaani angalia Mtume asema zitatofautiana nyoyo zenu, musitofautiane katika malengo. Musitofautiane katika malengo. Malengo ni mimi nisimame nilingane na wewe, sio mimi nisimame niambatane na wewe. Sasa wewe umeambatana na mimi, lakini wewe hunilani na mimi hukulani. Tumekuwa na malengo mamoja? Haina faida. Faida ni mimi na wewe tulingane katika malengo, sio tulingane katika kusimama. Ndio pasipoti yangu na yako sawa sawa, wewe ingia kwangu bila visa, mimi naingia kwako bila visa, lakini wewe unipangia mimi majungu na mimi nakupangia majungu. Afadhali tupeane visa, tuwe hatuna vita, au sio? Ndio, sio? Naam. Kuna huku ulikuwa na swala. Asante.
Salamu alaikum. Ustadhi, swala langu linahusiana pale pale, tunarudi kwenye mambo ya kuhusu swala na miguu. Kwa hiyo ukiangalia baadhi ya ndugu zetu kwa swala ni usafi pia, umenielewa eh? Kuwa unadhifu.
Sasa utamkuta mwingine labda hakati kucha, mikucha mirefu, kuna uchafu kwenye kucha, umenielewa eh? Kuna mwingine labda kuna vidonda kwenye miguu ya kucha chini, kwenye miguu chini, ushaelewa eh? Kwa hiyo leo swala mashehe wengi wamekosa kufahamisha umma kuhusu usafi. Mtu anakwenda kwenye swala, ndio maana wengi unakuta hataki kuambatisha miguu. Shukran.
Huyu asema saa ingine utakuta watu katika swala wengine wana vidonda miguuni, wengine wana mijikucha mirefu, wengine wana mapasuko masuko, wengine miguu michafu michafu. Kwa nini maimamu? Ni sawa kutanabahishana, lakini sisi huambia watu khudhu zinatakum inda kulli masjidin, mkija msikitini hebu njooni hali ya kuwa ni wasafi. Jamanini, mimi na nyinyi nafikiri tutakubaliana, hakuna swala inayopewa priority kama tarawehe. Kweli si kweli? Wallahi swala tarawehe inapewa priority kushinda swala ya Ijumaa. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Ni nadira kuona watu wanakwenda kuswali tarawehe na jazi za mpira, kila mmoja yuwaoga. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Ni kutaka tu, ni maamuzi tu. Wallahi swala ya tarawehe inapewa priority kushinda swala ya Ijumaa, hata hizi swala za kawaida. Maamuzi tu, na ile swala ya sunna. Lakini tu basi ni nini tumezoea, tumezoezwa kuanzia ujana. Ukimaliza kufuturu, nendeni mkaoge, mwende mkaswali, kwamba swala tarawehe haiendewi bila ya kufanya nini? Kuoga. Ingawa hiyo swala tuenda kuswali itatutoa majasho. Maanake kama kule Amu sisi tunakumbuka kuna msikiti mmoja sina haja kutaya, ndio msikiti wa vijana. Hey. Kisha wale maimamu atawasobi, utafikiri uhusiana tena, sisi tunasema sasa hoyo tumechelewa leo, lakini watakomboa time. Yaani pia kwa imamu wekwa wa kukomboa. Sisi wengine utuwa player akakomboa mabao, pia imamu ambia hey, mwate huyu bwana, tumechelewa leo, time zimekwenda sana, kwa hiyo tunataka mtu akave kave hapo katafunua. La ilaha, yani sura ndefu ni idha zuzilatil ardhu, hiyo ndo amesoma suratul Anam hapo, na hiyo idha zuzila ikianza ndo imemalizwa gea moja. Naam.
Asalamu alaykum.
Sasa ni muhimu kukumbushana, lakini kwa njia nzuri. Usiende kumwambia mtu we mikucha mirefu salala, atakwambia ndo nikata we na midonda donda hiyo, peleke hospitali. Amwambia miskini, pole, nini zaidi? Vidonda bwana, ushawahi kwenda hospitali? Sina chochote zaidi. Kuna saa ingine mtu siku hataki kutibiwa, lakini hana uwezo wa kutibiwa, wa kujitibu. Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nakuja kuswali lakini napata raka ya mwisho katika swala.
Naam.
Imamu aliwahi kukosea katika raka ya pili ama raka ya kwanza.
Weka hivi ya microphone. Naam.
Wakati wa kumaliza swala akapiga salamu.
Akasujudu sijda sahau.
Akapiga salamu akasahau kwa aliwahi kuambiwa kama amekosea. Mimi napata raka ya mwisho, nifanye nini nikimaliza raka zangu nne katika ile swala kama ya dhuhuri ama alasiri?
Sasa wewe ulijuaje kama imamu amekosea?
Wakati mimi naendelea kuswali, mimi katika swafu nasikia kuwa huyu alikosea, wakaanza kuambiwa na maamuma pale.
Wewe waswali wasikiza watu?
Sisi.
Ala kulli hal, haya utokea. Mimi nikakupa picha ya rahisi. Mimi natawadha, mimi nikiingia imamu ndraka, nikaingia choni. Nikitoka imamu ndraka ya pili nikawa nafanya nini? Tawadha. Kutawadha, imamu ameinuka badala ya kuketi tahiyatu, nikasikia watu wakisema subhana, lakini imamu akasema mtasema mpaka mtasema mchana usiku mtalala, mimi sirudi kwenye tahiyatu. Sasa watu wakaona kwamba imamu atasujudu sida, na pia kwa sida saa imamu akasema hasujudu mtu hapa. Sasa wewe umejua kwamba imamu alikosea ndani ya swala na alikuwa atakiwa sujudu, lakini imamu hakusujudu. Sasa tufanye nini? Kama wewe unajua kosa la imamu lenda kwa nani? Kwa maamuma. Kosa la maamuma halimuhusu wala halikuhusu wewe. Umeona, katika sababu za sijda sahau, katika sababu za sijda wanasema naqlu ruknin qawliyin fi ghairi mahalihi. Tahiyatu soma wapi? Atahiyatu soma wapi? Jamanini, atahiyatu soma wapi? Katika kikao. Sijda usiseme cha mwisho, katika kikao.
Sawa, hiyo cha kwanza au kiwe si cha pili? Hakuna cha pili, cha mwisho. Mwanzo ni mwisho. Sawa? Moja ndo mbili, mwanzo mwisho. Sasa wewe kwenye tahiyatu mwenyewe ukaanza bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Hii usoma wapi ni? Hii usoma wapi ni? Kwenye kusimama. Wewe umekwenda kuisoma wapi? Manake nguzo. Au ukafanya vice versa, Allahu akbar, attahiyatu. Wewe umepiga takbira ya kuingia ndani ya swala, ulikuwa unataka usome nini? Fatiha. Baada ya kusoma Fatiha umesoma tahiyatu. Sasa wewe watakiwa usujudu sida sahau, yani kusoma baada ya kukumbuka na ukarekebisha mwanzo lile tatizo, mwisho takiwa. Lakini wewe ni maamuma, ukifanya hili wewe ni maamuma, huna sida sahau, kwa sababu ulifanya hali ya kuwa wewe ni maamuma, na maamuma kosa lake halijalishi, yani haliathiri katika kusujudu sida sahau. Kinyume imamu akifanya lile kosa, yatataraku min al-imam ila al-maamum, lile kosa hutoboa kutoka kwa imamu mpaka kwa nani? Kwa maamuma. Tuko tumefahamu vizuri hapa? Yani kosa la imamu laja kwetu maamuma, lakini kosa letu halende kwa nani? Sasa imamu alikuwa sujudu sijda sahau kabla ya swala. Allah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kesho bwana masala yako. Haya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mbona wewe? Mbona huyu hakusujudu? Sasa sisi maamuma tufanye nini? Atakaye aweza kufanya nini? Kwa nini tusujudu? Kwa sababu imamu alikuwa atakiwa asujudu, hakusujudu, na atakaye aweza naye akapiga salamu. Ila maamuma anapokosea baada ya salamu ya imamu, imamu ampiga salamu. Sasa ukikosea wewe, kwa sababu imamu akishakupiga salamu wewe umekuwa ni nani sasa? Si maamuma tena, ni independent. Katika lugha ya fikihi yaitwa munfarid, yani waswali kivyako vyako. Tumefahamu vizuri hapa? Tumefahamu vizuri sana hapa? Tumefahamu vizuri sana hapa? Naam. Kuna na swala mimi nimeulizwa, mtanipa nafasi moja, ngoja niangalie time. Nimelizungumzia sana, lakini ruhusa wewe uliza lolote, hata kama tualizungumza kila siku, uliza. Yeo ni swala, uliza swala. Sawa, limeulizwa, ngoja kuna mtu hapa nimemwona akinyosha mkono. Uko? Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Niko katika nyuma ya safu, pengine nimetoka kutawadha, nikakuta imamu yuko katika tahiyatu. Badala pia mimi kutoa takbira, sikutoa takbira, nkaja tayari nikafata yule imamu nikakaa tahiyatu. Je, swala yangu vipi?
Huyu amekuja badala kumfuata, huyu amekuja badala, amemkuta imamu mwenye tahiyatu, badala kufunga swala yeye moja kwa moja akaenda zake chini kumfuata imamu. Hana swala kwanza, manake huwezi kuingia katika swala mpaka kuingia kwa takbiratul ihram. Lazima kwa takbiratul ihram ndio ingie ndani ya swala. Kwa hiyo huyu mpaka imamu apige salamu akishtuka, ewe tumesema juzi, unaposahau jambo lolote baada ya swala ukakumbuka kwamba mimi ndani ya swala kuna jambo sikufanya nini, sikulifanya, haitodhuru ile ikiwa ulosahau ni moja katika mambo mangapi? Mawili: nia ya kuingia ndani ya swala na matatu asili. La kwanza ni nia, umesahau nia. Mimi sijui nimeingia na swali nini, mimi hata sijui kama na swali ni ya dhuhuri na swali hapo, utakuwa umesahau nia. Maana mtu akakuuliza wewe ulikuwa ukiswali nini? Hata sijui, mimi nilikuwa niswalia tu, mimi hata sijui naswali nini. Takbira, mimi hata sijui nimeingia ndani ya swala, unaofuata imamu tu, itadhuru. La tatu, salamu. Umejipigia salamu, hujui ni mahala pa kupiga salamu au si mahala pa kupiga salamu, itadhuru. Vitu vitatu tu. Lakini nilisoma alhamdu sikusoma, nilisoma tahiyatu sikusoma, lakini kukumbuka ilikuwa ni baada ya kukumbuka, ilikuwa baada ya swala kupiga salamu, yani umemaliza kuswali, haina neno. Tumefahamu hapa? Tumefahamu? Ngoja niulize swala niloulizwa mimi. Sikuwa limenichokesha, lakini nimelizungumza. Unajua mimi.
Mimi napenda kutoa ombi, ukitaka kuniuliza swala niulize, usiniambie mimi ni mfuasi wako, mimi sikosi darasa. Usijisemee urongo bure. Kivipi? Sidhani hilo swala utakalo kuniuliza siyawahi kuulizwa, sidhani. Sisemi mimi nimeulizwa maswala yote, lakini maswala mingi. Maanake unajua hii Uliza Ujibiwe, hichi kipindi cha Uliza Ujibiwe takriban hakipungui mwaka wa 10 na mimi nakifanya hichi, na nakifanya hapa na usiku pia nafanya kila siku na 1 hour nafanya hichi kipindi kila every single day, ila nikiwa nimeenda safari. Kama jana mimi nilikuwa safari, niondoka hapa alfajiri, nienda huko Tokomeoni Tanzania, nikirudi hapa nimeingia hapa saa 5 6 usiku. Nilikuwa natarajia nirudi mapema, lakini ni hayo, utajua wewe, wamastashauna illa an yasha Allahu. Sasa mtu hatakuja kwa kujipendekeza, ustadh, mimi fansi wako mkubwa, ustadh, mimi sikosi darasa lako, mimi nafuatilia. Hili halinipi mimi moyo kukujibu wewe, kwa sababu mimi sifanyi kwa ajili ya wewe ufurahi, mimi nafanya kwa ajili ya nani? Sasa wewe niambie ustadh, mimi sijaliwa kukufuata, lakini nataka kuuliza. Nitakwambia uliza. Lakini wewe waje kujipendekeza kisha unauliza swala hilo kila siku mimi nalijibu. Na dalili ni hili swala liloulizwa wakati tukikaa tahiyatu, wakati tunapokaa tahiyatu tukaisoma ile tahiyatu, kisha kuna swala ya nini? Ya Mtume. Ile swala ya Mtume yafaa mtu kuswalia Mtume akasema Allahumma salli ala sayyidina. Nafikiri hapa tu nikiuliza mimi wanaokuja darasa langu waweza wakalijibu hili. Uthman, ni kweli si kweli? Ingawa huyu alioniuliza ni mwanamke, mwanamke aweza kuwa, lakini tu nimepata yani huyu hakuna mbia yeye hakuna mbia, na mimi namuiwa huyu alioniuliza swala hili ni kweli ni mfuasi mkubwa, anaweza kuwa imempita, lakini huja mwanamume akakwambia mimi bwana sikosi darasa, sina darasa zako, ila mimi mwingine akwambia simu yangu imejaa. Siku moja mimi nimemsha kumkomoa mtu, hiyo mimi sina tabia hii, sina mambo ya kumujamala. Mtu ameniambia ustaz, simu yangu imejaa darasa, nikamwambia ile inaonyesha na mimi, akafuta akaniambia ni ile nyingine sikuibeba. Hapo kwa hapo mimi nikamwambia hela nionyesha hizo darasa zilojaa. Hakuna kukangana mafuta. Wewe ni uje tu nipumbaze pumbaze. Yaani mimi si muhimu. Wallahi mimi anayenitukia na anayenipenda kwa mimi kwa wao kwa ajili ya Mungu sawa sawa. Sawa sawa. Ikiwa wewe unipenda lillahi basi vumilia. Ikiwa hunipendi vumilia pia. Mimi sifanyi kukuridhisha wewe wala sifanyi kumuudhi huyu. Mimi nafanya nimridhishe nani? Wallah fallahu wa rasuluhu haqqan yurdhu. Bas. Sasa wewe ndio niulize. Je, nasi ya hadithi imekuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema qulu Allahumma salli ala Muhammad. Hebu mimi nikaja nikakwambia ni sawa, hili ni wenyewe wanazuoni wa fiqh wakwambia kuna madhhabaini, madhhabu ittiba'i nas wa madhhabu al-adab. Kuna madhhabu ya kutunga adabu. Huyu babako aitwa Izuddini. Ukimwita Izuddini umekosea, si ndio jina lake? Lakini wewe waweza kumwita babako jina lake? Kwani yule babako aitwa babako? Kila mmoja hapa ana baba. Ustadhi Isa, babako akula nani? Mujahid, ndio jina lake. Waweza kumwita Mujahid? Haikupi heshima wewe babako muite jina la. Mimi nilikuwa na mwanangu siku zote akiniita babako, babako, manake mamake akimwambia nenda kwa babako. Sasa yeye ukimuuliza huyu nani? Babako. Hata mamake amwambia huyu nani? Babako. Babako. Sasa yeye hataki kuni. Sasa haikupi wewe ule jina la babako. Na ndio ukaona mara nyingine kuna vijana huwaita baba zao majina kwa sababu ule mke ndani ya nyumba umuitaje? Izudini, na yeye ataita Izudini. Lakini akipata mke anakuita kwa jina lingi, jina lolote lile, na yule kijana ataita. Lakini sasa yule kijana sasa tuete kijana wa kuelewa. Kweli kuna kijana anaelewa aweza kumuita babake akasema fulani. Ha? Sasa Mtume, njoo nikupe tafsiri ya hii nafsi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema qulu Allahumma salli ala Muhammad. E Mola, mswalie Muhammad. Huyu Muhammad, mimi na wewe sasa tuje. Huyu Mtume Muhammad kwa Mungu ni nani? Naambia Muhammad. Kwa Mungu ni nani? Mtume Muhammad kwa Mungu ni nani?
Usiniambie ni mtume, ni mtume kwetu sisi, ni mtume wa Mungu, ni mtume aliyotumilizwa na nani? Lakini huyu Muhammad kwa Mungu ni mtume au ni Muhammad? Utume kwa nani? Kwetu sisi. Tuko au hatuko? Sasa mtume amwambie Mwenyezi Mungu, ewe Mola niswalie mimi ni Bwana Muhammad. Yaani mtume kwa Mungu ni bwana? Ubwana wa mtume kwa nani? Kwetu sisi. Yo hawa poka poka hawa wasiokuwa na maana hawa. Wakija kwetu sisi tuambie sisi mimi ni mtumishi wenu tu. Hela muite wewe mtumishi uangalie, ngoja atauliwe. Huko watu wakitaka kuchaguliwa kwenye uchaguzi, haja akasema hey, mimi ndio mheshimiwa wenu, mimi ndio bosi wenu, mimi ndio si atakuja mnyonge, mimi ni mtumishi wenu, mimi ni mfanyikazi wenu, mimi ni kibarua yenu, mimi ni kibahasha chenu, mimi atatupa maneno. Manake wakati ule ajiona yeye si chochote, ngoja apate. Sasa itakuwa mwenye heshima kweli, mwenye adabu kweli, mwenye akhlaki kweli. Mtume amwambia Mwenyezi Mungu mswalie Bwana Muhammad. Maana yake e Mungu mswalie, amswalie nani? Muhammad tu. Mimi ni Muhammad. Maana yake mimi kwako wewe Mungu ni Muhammad. Lakini sasa wewe wamwambia Mungu Allahumma salli, amswalie kwako wewe, wewe atakaye kuswaliwa ni nani? Niambie wewe Asgari, niambie. Sayyidina. Umenena urongo? Habshi ni bwana wako si bwana wako? Ni bwana wako si bwana wako? Kuna wasiwasi hilo? Sasa mimi heshima hainipi pale ninapomwambia Mungu mswalie Muhammad. Bwana wangu. Kwangu mimi ni nani? Bwana. Tena uzuri, angalia adabu yetu sisi. Hatukunena bwana wetu, maana mnajua wewe utakasirika. Si kuna watu hapa, kuna mtu muita ni baba yao. Wewe babako? Ataka hakuzuri maneno baba yetu, hakuna na baba yenu. Lao wangetuambia huyu baba yenu tungepambana nao. Kwenu nyinyi baba, sisi kwetu hata si ndugu, shauri yake. Haituhusu sisi. La sisi tumenena huyu ni bwana wetu, hatukuambia ni bwana wenu. Sasa hasira hizo za nini? Nimekuhusisha wewe. Allahumma salli ala sayyidina dina, ni bwana wetu sisi. Ningesema ala sayyidikum, ni bwana wenu. Mimi na wewe kwako si bwana huyu lakini kwangu mimi ni nani? Umeona raha hiyo? Ni raha si raha? Azadu Allahumma salli. Haya, Sayyidina Ibrahim, kazi ni hiyo hiyo. We Ibrahim kwako ni bwana. We kama Ibrahimu si bwana ungemtaja kwenye swala? Hela taja Musa uangalie. Nena hiyo bwana, mimi nitakubadilisha bwana. Wewe siku zote akhi, angalau badilishe bwana kitoweo yo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Musa. Haiendi. Haiendi. Umenifahamu? Shetukubalioni yo Ibrahim. Naam, haya. Bismillah.
Ustadh, na maswali matatu mafupi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukianza takbiratul ihram waweza kuanza na bismillahir rahmanir rahim, swali la kwanza. Swali la pili,
Sijui ukianza takbiratul ihram waweza kuanza na bismillah. Yaani bismillahir rahmanir rahim, Allahu akbar, hivyo sio?
Naam.
Naam,
Swali la pili, ikiwa kuna mtu amesilimu na hajakuwa circumcised, aweza kuswali? Na swali la tatu, kukidhi swala, adhuhuri imepita mpaka ikaingia magharib, wewe hukuswali, yawezekana kukidhi, yaruhusiwa kukidhi swala? Ahsantum.
Haya. Nafikiri itakuwa swala la mwisho hiyo. Nafikiri time sidhani kama utawahi. Angalia, itegemea ile majibu time itatukua ikifika na nusu خلاص. Swala la kwanza ameuliza huyu, je, mimi naweza kabla kufunga swala nikasema bismillahir rahmanir rahim, Allahu akbar? Kuweza kama kuweza haina neno, lakini ni sunna niseme bismillahi kwa ajili ya kufunga swala? La, si sunna. Sijui mmenifahamu? Angalia, wanaosema wanazuoni Ni sunna kupiga bismillahi fi kulli amrin dhi balin, kila jambo zuri. Na ni sunna kila jambo zuri kupiga mswaki. Sasa nipige mswaki nipige kwa ajili ya kupiga bismillah au nipige bismillah kwa ajili ya kupiga mswaki? Sasa mimi nataka kupiga mswaki. Kupiga mswaki ni jambo, muko na mimi? Nataka muwe na mimi. Ni sunna kila jambo zuri upige bismillah, na ni sunna kila jambo zuri upige mswaki. Sasa mimi nataka kupiga mswaki, nipige bismillah kwa ajili ya kupiga mswaki, na mimi nataka kupiga bismillah, nipige mswaki kwa ajili nataka kupiga bismillah, nifanye lipi? Yaani ni uzuri ukitaka kupiga bismillah upige mswaki, na ni uzuri ukitaka kupiga mswaki upige bismillah. Sasa nifanye lipi? Ha? Nipige bismillah, nipige mswaki. Na ni sunna nikitaka kupiga bismillah nipige mswaki. Kwa hiyo fanya lile ambalo kwamba waona litakuwa lepesi kwa kweli. Lakini haikuja kwamba mimi nataka kupiga takbira nipige bismillah, nataka kuenda na swala Allah, lakini je, nikipiga bismillah kwa ajili ya kupiga takbira ni makosa? Si makosa, lakini si sunna. Nataka kupiga audhu billahi kwa ajili ya kupiga takbira. Wajua kuna kupiga audhu billahi kwa ajili ya kuswali ni sawa. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi, ni uzuri kabla hujaswali uilete. Lakini la, mimi silete audhu billahi kwa ajili nataka kupiga takbira, napiga audhu billahi kwa ajili nataka kuswali swala nzima hii ni mimi nataka nilindwe na nini? Ndugu zangu, katika kitu kimoja ambacho kwamba faida moja nataka niwape, hakikisha hukutoka nyumbani. Muona hivi vidole vyako viwili, hivi vidole viwili umeviona? Viweke nyuma hivi, nyuma hivi hivi, kisha sema hasantu nafsi bila ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Yani khalas umejitia kwenye perfect sana hii. Nirudie pasenti ya kwanza ilikuwa bure. Hasantu nafsi nime, maana yake unaika vidole hivi, lakini hakuna hadithi wataka fanya, hutaki ni hatia mwenyewe. Maana yake watu wengine wana shirki hiyo, basi ni hatia mwenyewe. Sawa, tusishindane, maana yake itakuja radi kwa hii. Feka kidole. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtukua Ibn Mas'ud kwenda kwenye majini, aliandika dori namna hii, na hadithi sahihi, akamwambia keti hapa ndani. Dori tu, lile dori aliandika tu, akamwambia keti hapa ndani, akamwambia ukitoka hawa jamaa watakunyakua. Sasa na wewe fanya dori la ona vidole viwili hivi, lakini vianzie nyuma namna hii, usiviondoe mpaka uanze kusema hasantu nafsi bila ilaha illallah Muhammadun. Basi wavikutamanisha hapa kuisha. Nzuri sana sana. Sasa audhu billahi ni nzuri kabla hujaanza kwenye swala, lakini haikupokewa upige bismillahi Allahu akbar ha. Lakini ukipiga si makosa. Swala la pili, je, mtu amesilimu hajui ile swala, ni lazima? Umeuliza ni lazima au yafaa? Hayo hayatahiriwa. Sikufahamu mimi maneno kizungu na nyinyi na wewe. Mimi nitaiwa yeye man. Si ungeniambia hayatahiriwa? Umenena hayatahiriwa? Ha? Circumcise. Sasa mimi nitaiwa yeye circumcise, maana mimi nasikia size, sijui size gani. Hayatahiriwa. Tutamwambia tahiri na ufanye nini? Kwa sababu yule mwenye zunga mikoyo haimaliziki, hubakia mule ndani. Wewe ile zunga ni gozi, lile gozi. Sasa ile mikoyo humwagikia kule ndani na lile zunga. Na niwaambie nyinyi wanaume, mwanamke ana haki akiolewa na mwanamume akiona nzunga amkatalie kuingiliwa, sababu lasababisha sana maradhi lile zunga. Lile zunga huwa limebeba beba uchafu uchafu kule ndani. Silijui liko vipi? Sinaambia ustadhi onyesha yajua vizuri. Silijui kamwe. Sisi kwetu amo kijana siku ya saba huwa ameshamaliza muamo.
Hakuna mwamu. Kwanza hatuna harusi ya kutahiri sisi, hatuna wamu. Si kijana utahiriwa kimaskini, kijana kitoto. Tena wakati wetu sisi tulipata wenye kutahiri ni ndio mwisho mwisho endao khitamu miski miwani mpaka itegeshe tegeshe. Na dharubu masindano ni yale ya kizamani na kutahiriana kienyeji, tumekula dharubu. Lakini almuhim zunga ni la, kule Saudia kuna muhindi mmoja alisilimu, lakini akamwambia yule mwenye kusilimu, akamwambia boss, mimi nataka silimu lakini hapana nataka tahiri. Jamaa akamwambia sawa, hakuna neno, wewe silimu tu, kutahiri hata si muhimu si katika Uislamu. Jamaa akasilimu. Aliposilimu jamaa akamwilia akamwambia, hey, sasa taua mawili, tukukate tukutahiri kinguvu hicho kichwa cha tini, na ukiritaji utakata kichwa cha yu. Sasa nyinyi mnammentezea mimi kibil mithali. Sasa amesilimu, hatumwambii haya ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna, kimbia hospitali ukatahiriwe. Mwambie, mueleze umuhimu wa kutahiri na hatari ya kutoketi na kutahiri. Yani lao hawa wasoko wa Waislamu wakajua ile faida anayopata yeye kwa kutahiriwa, wangejitahiri wao wenyewe. Ile faida wanaopata kwa kupashwa tahara, wanawake wangekuwa wamewagomea. Kumbe ni haya, mimi sikubali tena mume wangu alale na mimi ikiwa hayatahiriwa. Ana haki mwanamke kukatalia. Na lao ameozeshwa hayuye akia akaona kumbe bado huyu zunga, si muita zunga. Hayo kwamba hey boss, hatukuagana namna hiyo. Nini sitaki kama namna hiyo, nataka shambue maganda. Umemwona mtu akila le hindi la kuchemshwa hupikwa na maganda yake, lakini wakatakuliwa lazima litolewe yale maganda. Nenda katoe maganda huko. Ana haki mwanamume. Wewe mkatalia, sikukatalii. Hailiki. Umemwona mtu gani akila mahindi kuchemsha na maganda yake? Nenda katolewe maganda huko. Kuchemsha sasa, lakini ana haki. Suala la tatu, mtu na hili suala mahala pake. Asante. Hiyo umeuliza swala la akili sana hiyo. Sijakwambia masala yako hayana akili, lakini hiyo Athmani ufurahi, umeona? Akutosao ni yeye yule Athmani. Ni yeye akupa masala. Bwana ni mtani wangu sana. Yeye na Athmani wao ndio watu. Sasa ameuliza swala, je, mimi yeye asema hakuswali adhuhuri, na hii hutokea sana mtu hakuswali alfajiri, akikumbuka magharibi atailipa? Ndio swala lako ndio namna hiyo, afaa kuilipa? Kwa hiyo kuna watu hukwambia kama hujaswali siku nyingi zile swala khalas, huna haja tena kuziswali, yani basi. Wewe ulikuwa umekuja una swala wewe? Wewe ulikuwa umekuja una swala? Afadhali. Asante. Sasa usiulize tena jingine, time imeisha. Haimaanishi siku nyingine msiulize swala, lakini yamaanisha ikiwa ni swala tusiulize mingine. Siku yoyote swala ni first priority, mwanzo tuulize swala. Siku yoyote swala imeruhusiwa, lakini siku ya swala ni swala tu, siruhusu mingine. Unaona kwamba kumbe tunao masala katika kuswali. Jamanini, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema namna hii. Sikiliza kwa makini hii hadithi. Kafaratu sala, kafara ya swala, liman tarakaha, kwa ambao ameacha. Wewe ulikuwa kuna masala ya YouTube, basi kesho inshallah. Kafaratu sala, kafara ya swala, liman tarakaha, kwa ambaye ameacha kuswali, an yusalliha idha dhakaraha, aswali akikumbuka. Sikia hadithi, aswali la yukaffiruha siwahu, hakuna inayoweza kufuta isipokuwa kulipa. Hakuna inaweza kufuta ile swala uliyosahau ila kufanya nini? Kuilipa. Lakini suala tuulize hili hivi, Je, swala ni jukumu au ni opportunity? Nafikiri mwanzo mpaka tufahamu tofauti ya jukumu na opportunity. Tofauti ya jukumu, wewe kulala na mke wako jukumu ni opportunity? Jukumu ni leo ulifanyalo, huna budi. Kila mwana ni kweli hapa. Tofauti ya jukumu na opportunity, jukumu walifanya huna budi nalo, lazima ufanye nini? Kuna mtu ukamwona usikitika nini, mke wangu amenipakia hina, mke wangu atoka saluni. We siku hiyo hataki story. Ndio sio? Ndio sio? Sasa jukumu ni lile ambalo kwamba wewe walifanya huna otherwise. Ama opportunity ni kile kitu ambacho kwamba wakifanya pamoja na rahatul bal. Oh, furahi. Sasa swala ni jukumu, ni opportunity? Kila mmoja anajibu lake yeye moyoni. Na jibu hilo latokea wakati gani? Pale unaposikia adhani, ima utasema arihna biha ya Bilal au arihna anha. Haya, wata tukaswali tena, kumeshaadhiniwa. Umeona? Uhu, mashallah, kumeadhiniwa bwana. Unaona? Umeona? Hawote ndio msikitini. Jamanini, si kila anayeswali yuwaswali kwa kufurahia kuswali. Si kila anayeenda msikitini na dalili. Vipi ikiwa umepitikiwa hukuswali, umekumbuka kwamba alhamdulillah mimi nimekumbuka kabla sijalala kuwa mimi sija swali, utakuwa na hali gani? Itakupa jibu wewe mwenyewe. Mke wangu bwana, salala nini mume wangu? Wae bwana, mmechoka na kumbe si swali bwana. Umeona? Umeona? Mmechoka na kumbe dhiki kwake si dhiki. Kila mmoja ajipime mwenyewe. Haya maelezo mimi naeleza, kila mmoja tumo sisi katika mmoja. Niko na mwingine, alhamdulillah. Nini mume wangu? Umepata M-Pesa? Nilikuwa huona nina dhiki dhiki bwana. Kumbe nimeshajua sijazungumza na Mola wangu. Umeona? Anafurahi kwamba ngelala vipi mimi leo sijazungumza na Mola wangu. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa akiniambia, mi bwana niwe na usingizi nitakao kuwa, lakini sitoboi mpaka alfajiri. Kama nadaiwa swala lazima nitafanya nini? Na kuna watu kama hakukiangalia kipindi lazima watainuka wakiangalia repeat. Wako hakuna? Mimi sisemi hapa kama wako hapa, lakini twajuana sisi kwa sisi na tustiriane, ndio sio? Ndio sio? Basi mimi simo, na nena kweli, mimi kwenye vipindi alhamdulillah, mimi sina kipindi chochote. Mimi kipindi changu kuswali na kula na cha tatu na kiwa mwenyewe. Kipindi cha tatu niuliza ujibiwa, asante. Tumefahamu ndugu yangu, swala kwako wewe ina priority gani? Ina nafasi gani? Kuna watu wao katika kwamba swala wao ndio yule sahaba, nikikutolea Kiswahili utasema mashekhe mmezidi. Sahaba alipata maradhi ya mguu, akaambiwa lazima huu mguu ukatwe, umepata kensa, lazima ukatwe. Sasa zamani hapo kukatwa kwa msumeno si masala sasa utiwe kwenye mashini chap chap umekuja. Zamani ni aye fundi pengine amechoka, aye mwingine shike. Sasa bwana dharubu ukata na mguu kisha tukuchome na mafuta. Kwa hiyo tafuta kitu unwe angalau kikupoteze akili.
Fahamu.
Ilikuwa hakuna mukhaddir, hakuna hii banji. Unahitaji hizi sindano za kufa ganzi hizi. Kiarabu itwa mukhaddir, kufa kotezi, manake kwa kile kiungo husikii. Hakuna somea mambo hospitali hapa? Ha?
Anesthesia.
Ile sindano kufisha ganzi.
Anesthesia.
Sio ile ya kupiga kwenye kiuno.
Anesthesia.
Sindano kufisha ganzi tu.
Anestheta. Anesthesia. Sawa, hilo jina mmelisikia linaitwaje? Anesthesia. Hiyo sindano alikuwa hakuna, lakini zitu zikali zilikuwa ziko. Mwenyewe zitu zikali kama huyui niambia, mimi nitakwambia wewe usinene huyui. Sijakwambia umetumia, lakini usinene huyui. Umeona Athmani? Zitu zikali zilikuwa, yani kupiga whisky, kupiga bangi, kupiga almuhimu zitu zikali, zile zitu zikali ambao ukinwa akili zitakwenda kwengine. Ile akamwambia mimi nende katukue kitu mpoteze akili yangu. Mimi miuzengea kitu cha kuexpand akili, nyuma takalewa akili kuifanya nini? Akamwambia bwana, kwa ajili tutaka uwe kwenye kitu ambao hutofahamu. Akamwambia lengo lenu mmelifahamu. Sasa mbia mimi nitawaelezea. Atufanyeje? Asema mimi nikiswali kawaida si mimi nikiswali kawaida sihisi. Ona kuna watu wakiswali waambia vijana zake, haya atakaye kufanya fujo fanye, lakini sisi tunataka kuswali.
Afanye
Hey, haya chop, taki makelele, kwani mimi nataka kuswali. Sasa si uswali kelele za kuhusu nini wewe? Lakini akisikia jambo kuna nini? Kuna watu ukiwasha TV kama hiyo swali ukwambia wallahi haziswaliki. Haziswalikie. Wewe ingia ndani ya swala usisikie kingine. Kwani ni huna kitu wewe ukikisikia husikii kingine? Utakuta mtu ameshika simu azungumza na ule mamua ule, wewe utakuwa umwite fulani fulani fulani, uko wae? Bwana kwa story ba. Yani stories alikuwa kwa mbali kwa mastori. Kumbe aweza, lakini kwa Mungu hawezi. Kwa Mungu hawezi. Ni kwa hawezi au hayataka kuweza? Hayataka, maamuzi tu.
kuweza
Akiamua aweza.
wezekana.
Sijui tumefahamu hapa? Tumefahamu? Sasa bwana akaambia mimi nikikaa tahiyatu, mimi nikiingia na swala sihisi, sina feelings yoyote, sihisi kuna nikiketi ndani ya swala ni ndooni munikate, nikiketi tahiyatu, maana yake nitarefusha ile tahiyatu, ni ndooni mukate mguu mpaka mmalize. Na kweli wakamkata, wakamaliza, wakamtia mafuta, akipiga salamu, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, mumemaliza? Akamwambia nimemaliza. Huyo naye akapotelewa na fahamu kwa ajili ya damu kubleed ile, lakini hakuhisi kwenye swala. Salala ustadhi, mmezidi, tumezidi kwa hili.